Kiasi cha kwamba tunaona kwamba wasanii hao wote wanaoacha kazi zao wanasema tuje Mumias kumpatia safari yake ya mwisho, safari ya hadhi. Winnie was a remarkable person. Winnie mbali na kuwa alikuwa anafanya kazi Jiffy Pictures, Winnie pia alikuwa ni rafiki mzuri. Winnie alikuwa ni rafiki mzuri, Winnie alikuwa ni msikilivu. Winnie alikuwa ukikosea anakuambia kama umekosea. Hata ikupaka mafuta kwa mgongo wa chupa anakuambia as it is. So mkiona familia hii yake, labda nimwambie baba Dida kidogo uweze kuongea like one minute and then tuombee tu familia hii siku hii ya leo tuweze kumzika Winnie.
God is good And all the time.
All the time. God is good and that is nature one.
What I can say about Dida, mimi kama babake tulikuja tukabond beyond the screen. Hata nje alikuwa ananiita daddy na alikuwa ananirefer kwangu hata nikiwa na babake, anasema mimi ni daddy tu, babake mzazi daddy one. So we had such a bond and pia unakuta kama vile Madam Lulu amesema discipline yake ilikuwa ya hali ya juu sana on set, na pia alikuwa na encourage watu zaidi. Mi kwanza kufanya kazi naye nilifurahia sana, manake hata tukiweza kupitia kama script inakuwa rahisi, manake tunaelewana zaidi. Asante.
Na hiki ndio kikosi ambacho wengine waliweza kufanya naye, lakini mama, labda nikueleze kwa kifupi tu. I know time is running out, I'm so sorry, but then again I'd like to introduce somebody who is very special to our team. Najua sijamwambia kwamba nitamuintroduce, but he's the person mwenye aliniambia, he broke the news to me, akiniambia, "Mom, Dida hayuko sawa, Dida ni mgonjwa, tutafanyaje?" So we sat down with him, nikamwambia lazima kazi iendelee, atafanya tu. There's no way tutasema kwa ajili Winnie ni mgonjwa abaki kando, tutafute mtu mwingine wa kumreplace. Hiyo ingekuwa si binadamu, si ndio? Now let me welcome Martin. Martin ndio yeye ameweza kufanya kazi naye kabisa, ameweza kumwangalia wakati Winnie anatoka kwa chemotherapy, anarudi back on set on the same day. Si kitu cha rahisi, si kitu cha rahisi kabisa, lakini ni yule mwanamke ambaye alikuwa amesema kwamba anaweza, atafanya, na alipenda maisha. Alijua kwamba mimi nitaishi, lakini sisi tunapanga yetu na Mungu anapanga yake, si ndio? Na Martin ndio huyu aliweza kufanya kazi kidogo, if you don't mind. Martin alikuwa mtu wa karibu sana kwa set na Winnie, akiniambia kwamba "Madam, Winnie leo amelemewa, twende slow. Tukihitaji vipindi Sultana ni daily, anasema leo twende slow, manake Winnie leo hatatoboa kidogo, tumpatie siku nyingine ya pili." So maybe you can say something kwa mama pia.
Hi, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Martin Munene Micheni. Mimi ndo nilikuwa production manager wa Winnie. And I usually don't say much, but for this I will say something. Winnie, and I know I have a few individuals there, wale wamework na Winnie, and you can tell for free, Winnie was so disciplined. She was a timekeeper, and time management ya Winnie ilikuwa close to perfect. Kwa wasanii wenzangu wale tumefanya kama production managers, I know a few of you can attest to this, that ukipata a few individuals wale kidogo hawajui kucheza na time, they don't know how to plan, not disciplined on set, trust me, you itakuwa ngumu. But with Winnie it was so flawless. Na sisemi kwa sababu ati ni Winnie, no, I will tell you for free. Winnie was so disciplined. And Regina, umework kama project manager. You can tell for free, ukiwork na mtu ambaye hajui kucheza na time utaumia. So for Winnie, she was so good with time, she was so disciplined, and we can learn from Winnie. Sisi ambao tuko hapa. To the family tunasema poleni sana. This team here wamekuwa na nyinyi from the very time Winnie alisema she's sick. Wamesimama na nyinyi and they can tell you for free. Even going forward, the family, count these people as your people. You have the best team, you have the best family here. They will always support you, will always stand with you. So thank you so much. God bless you. Tuko na nyinyi kwa hii safari, tuzidi pamoja. Thank you so much.
Na mi labda niambie familia, msihisi kwamba mko pweke, jua.